Bana, hizi ni updates na taarifa, maoni, tathmini ya kinifu zenye hadhi ya kiufundi kuelekea mchezo wa kesho, dabi ya Kariakoo, Ngao ya Jamii hatua nusu fainali unaokutanisha Young Africans dhidi ya Simba kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Na miongoni mwa stori ambazo zinazungumzwa sana ni namna gani mchezo huo utakwenda kuwa, nani hapo karata kubwa kwenda kushinda mchezo. Basi hapa tutakwenda kuliweka sawa. Nazungumza na Ghalib MZINGA, Kilwa Finest, kwenye kile ambacho tunaweza kukiweka sawa. Lakini kabla hatujaanza kuchambua mchezo na kupata details muhimu, kuna taarifa nzuri kuwahusu Betika. Bana, hawa ni miongoni mwa kampuni bora Tanzania za kubashiri, na kwa buku tu shilingi 1000 unatandika jamvi lako, mambo yanakwenda sawa pale. Chagua odds nono kweli kweli. Tumia Betika, hakika hutakata tamaa kuhusiana na swala la kubeti. Hata MZINGA tayari ana jamvi lake ashalitandika kupitia Betika, na mimi nimeliona, mimi nina la kwangu, lakini options zangu mimi ni ngumu kweli kweli, hutaziweza. Pia tuzungumze na Kilwa. Shwari.
Alhamdulillahi rabbil alamina.
Tuko sawa?
Kheri kabisa, tuko vizuri.
Ushatandika jamvi?
Ya, nimetandika pale Betika mkeka kuanzia 1000 na mikeka mitatu hivi. Najua ukikosa huko unapata huko, wewe unapata huko.
Option tofauti tofauti.
Mikeka mitatu yote ya mechi moja.
Moja. Ukosi kaka.
Ehe, mechi moja hiyo huko nimeipa inashinda hii, huko inashinda hii, huko ina sare.
Kwa hiyo itakapotokea shwari.
Kwa hiyo hamna sehemu nakosa. Kwa hiyo na nimetembelea Betika kupitia Betika manake ndio nimefanya hilo balaa. Yes, lakini kwa wengine pia kwa faida ya watazamaji, una beti kuanzia shilingi 1000 na kwenda mbele, sio? Ukibeti kuanzia mechi tatu na kwenda mbele, maana yake unajiongezea nafasi ya kushinda tiketi za VIP. Msimu huu bwana Betika wanaweka mpunga mwingi pale kushinda tiketi za VIP kwenda katika zile mechi zinazohusu Simba, zinazohusu Yanga Afrika.
Okay. Kwa hiyo sio kuokota tu paka tiketi.
Naona nimekuchambulia, tumeanza kukuchambulia Betika. Umeona?
Hatari.
Hatari, noma noma noma.
Sawa. Bwana, kesho tunakwenda kushuhudia dabi.
Inshallah.
Inshallah panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tukiamka salama tunakwenda kushuhudia mchezo wa dabi ya Kariakoo.
Hata tusipoamka salama bado mechi itachezwa.
Mechi itachezwa. Watakaokuwa hai watashuhudia.
Ya wataona, inawezekana ukatangulia wewe na ukatangulia mimi, au ukawa na maradhi na mimi nikawa na maradhi, tusione, lakini biizni rabbi insha Allah tutaamka salama.
Amin, amin inshallah. Unauona mchezo wa aina gani ukiangalia namna ambavyo Simba alivyo kwenye makaratasi na Young Africans walivyo kwenye makaratasi? Tunakwenda kushuhudia competition derby ya namna gani?
Mechi ngumu sana, ngumu. Unashindwa kupata picha ya moja kwa moja itatokea vipi, kitu gani kitakuwa. Lakini picha za dhana za kufikirika. Sasa hivi Simba ina sitaki kuanza kuzungumzia Yanga kwa sababu Yanga 95% ni ile ile. Naomba nizungumzie upande wa Simba. Simba wana kikosi kipya almost asilimia zaidi ya 70 wachezaji wapya. Hawa ni wachezaji ambao hawajawahi kucheza hii mechi, hawajui pressure ya hii mechi, hawajui test ya hii mechi, lakini atmosphere wanaiona, sio? Wanajua juu ya ukubwa wa hii mechi, hiyo wanajua, yani thamani ya hii mechi wao wanafahamu, sio? Na ni muda ambao sasa hivi viongozi wa Simba naamini kitu kikubwa ambacho wanakipeleka kwa wachezaji wa Simba ni kupambana, spirit ndio wanajaza, sio mipango sana ya mwalimu, sio mbinu sana, ila kwenye spirit mnaingiaje katika hii mechi na hii mechi ina maana gani kwao? Young Africans ni timu ya aina gani? Ni mpinzani ambaye kama watapoteza nini kitatokea, kama watashinda nini kitatokea? Ni vitu ambavyo wanavipeleka sana kwa wachezaji sasa hivi. Kwa hiyo itakuwa mechi nzuri, lakini tukija katika dakika 90 za mchezo, kwa kupitia reference ya matamasha yao ambao walicheza, itakuwa mechi nzuri kwa sababu kwenye matamasha wametuonyesha test nzuri. Young Africans kaperform kwenye daraja la juu kwenye mechi dhidi ya Red Arrows walicheza vizuri. First half walikuwa na timu nyingine, second half wakawa na timu nyingine. Simba alkadhalika kwa asilimia kubwa first half walikuwa na timu nyingine, second half walikuwa na timu nyingine. Maanake timu zote zina vikosi vipana, timu zote zina wachezaji wazuri. Angalia magoli ambayo wamefungwa. Ukiacha goli la Stephane Aziz Ki la mkwaju wa penalty, rejea magoli matatu yaliyosalia, kwa maana ya goli la Mudathir Yahya Abbas, goli la Edwin Balua, goli la Debora Fernandes Mavambo. Inakupa picha kwamba sio lazima strikers tu ndo wawe wanafunga katika hizi timu. Hapana. Sio lazima watengeze chances katika open space. Hapana.
Wanaweza kukuadhibu katika mazingira yoyote. Wanaweza kukuadhibu katika set pieces, hiyo mipira ya kutengwa. Wanaweza kukuadhibu kutoka kwenye midfield, maana yake wana viungo wazuri ambao wanaweza kudecide kwenye hizo mechi za matamasha. Tumeona sampuli hiyo ya matokeo ikitokea. Kwa hiyo hii inaenda kuwa mechi kubwa sana katika mazingira hayo ya vikosi. Lakini nikija upande wa pili, upande wa umuhimu wa mechi, wanaitaka hii mechi kwa sababu ni mechi ambayo ukianza msimu umechukua cha kwako. Msimu uliopita Simba akachukua vikombe viwili, sio moja, sio kikombe in such ni taji, lakini tuna count kama sehemu ya vikombe au sehemu ambayo wamejifariji kwa namna moja au nyingine, Ngao ya Jamii na Muungano, sawa. Lakini ukija msimu huu sina shaka Young Africans wanataka kubeba vikombe vyote, yaani kile wanachoshindania wao wabebe. Hii Ngao ya Jamii ni taji, lakini wabebe, sio? Kwa hiyo wanaanza hapa, na Simba Sports baada ya revamping ya timu yao wanataka kubeba kila kitu ambacho wanakiona mbele yao. Kwa hiyo maana yake kituo kinachofuata ni Ngao ya Jamii. So mechi itakuwa tight tight sana, huku akiamini kwamba hii ndio mechi ngumu zaidi. Si maanisha wapinzani wanaofuata sio wagumu, lakini tunafahamu kwamba dabi ni story nyingine tofauti. Yeah.
Performance za wachezaji, nani ambao una expect atakuwa na mchezo mzuri? Tudili na Simba ambao ndio wana maingizo mapya kwenye kikosi chao kwa idadi kubwa. Nani ambaye unamtazama ni ingizo jipya na akipata nafasi anaweza kuwa na mchezo mzuri?
Bwana Simba na maingizo mapya mengi, wachezaji wao wengi wazuri. Nadhani Joshua, yeah, Joshua bwana ni mchezaji ambaye depends sana katika mfumo. Yes, ni mchezaji ambaye yeye ana uwezo tu wa kulazimisha vitu vitokee. Ana skills, ana uwezo mzuri sana Joshua Mutale. Ana uwezo mzuri. Mimi ni miongoni mwa wafuatiliaji wakubwa wa ligi ya Zambia. Mimi kuna kingamuzi fulani nimenunua kwa ajili ya kuangalia ligi ya Zambia na ya Afrika Kusini peke yake. Ligi hizo tu mbili nazitafuta, sio? Kuna ligi nyingine naziangalia Facebook huko, lakini ligi ya Zambia naiangalia. Kwa hiyo mimi naangalia mechi nyingi za Zambia. Joshua namfahamu vizuri. Joshua namfahamu wastani wa miaka 4 sasa, sio? Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ana kasi, ni mchezaji ambaye ana ubunifu, ni mchezaji ambaye anaweza ku create chances, anaweza kufunga pia. Joshua Budo Mutale. Msimu uliopita, achana na huu 23 24, nazungumzia ule 22 23, alikuwa second MVP katika ligi ya Zambia. Yaani katika zile tuzo za kugombea zile, alikuwa second. Msimu uliopita, unajua ule msimu huo unaozungumzia, maana yake wao walikuwa mabingwa. Sio MVP alikuwa Andy Boyeli, top scorer pia. Na msimu huu ulioisha, Power haikufanya vizuri. Namba za Joshua hazikuridhisha, lakini Power Dynamos hakumaliza vizuri. Nafikiri alimaliza kwenye nafasi ya 5 ya 6 hapo. Sio, katika ligi ya Zambia hakufanya vizuri. Na msimu ulivyoisha pia na wao wakafanya revamping. Kuna baadhi ya wachezaji wakawa wameacha aondoke, kwa Andy Boyeli mwenyewe ameondoka pia, ameenda South Africa. Kwa hiyo Joshua ni mchezaji ambaye ana hivyo vitu ambavyo nimezungumzia, details ambazo nimezungumzia. Kwa hiyo sio mchezaji ambaye ana belong na mfumo wa mwalimu unasema vipi. Ni mchezaji ambaye yeye peke yake anaweza kuamua kitu. Sasa huyu nafananisha na Kibu Dennis. Ni wale wachezaji ambao sio lazima mfumo click hiyo siku. Yeye tu akiwa yuko fresh atakufanyia wonders. Ndo hawa wachezaji ambao namaanisha. Lakini mchezaji mwingine Jean Charles Ahoua ni kiungo mshambuliaji mzuri, of course kwenye mechi ya tamasha hakuwa na level ile ile, lakini ni kiungo mzuri wa ushambuliaji. Ya, pengine labda anahitaji muda, na hata kusema maneno kwamba anahitaji muda inawezekana ikawa bado, kwa sababu haitoshi kusema kwenye mechi moja tu kwamba huyu bado hajaclick au vipi. Hapana. Kwa hiyo naye naendelea kumpa imani yangu kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kufanya kitu kwenye ile mechi. Debora Fernandes Mavambo. Yes, ana uwezo wa kupiga, tumeona katika hiyo mechi ana uwezo wa kupiga sababu alifanya shots mbili, moja ilienda kwenye target, moja ilikwenda kwenye target, lakini angalia eneo ambalo alishoot ule mpira. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kufanya kitu, namna ambavyo anataka kudictate eneo la midfield. Ukiangalia muda mwingi kwenye ile mechi alikuwa anajaribu kushuka chini, anachukua mali, anataka kuondoka, anaachia mali kushoto, kulia, anasogea juu. Unaona kabisa kwamba ana kaliba fulani ya viungo. Mimi napenda viungo namna ile. Mimi sipendi viungo wa kupasia.
Kwa kuwa sasa hivi hayupo kwenye timu yake, hebu nitolee mfano. Angekuwepo nisingesema, sababu nongwa sisi mahindi.
Nani? Nani?
Babacar Sarr.
Babakar Sarr. Ni viungo kupasia.
Kiungo unapiga pasi tu, unapiga tu pasi yani. Yaani ukimpa mpira hana sekunde 5 kashaachia pasi. Mpe mpira pasi.
Sasa transit midfielders. Transit. Nikutolee mfano mwingine kama huyo. Sharafuddin Shiboub.
Sharafuddin wewe bwana wewe, Sharafuddin alikuwa anapiga pasi lakini kuna muda unamwona anataka kucontrol midfield. Sharaf.
Si transit midfielder lakini yeye hana mambo mengi, akichukua mali, ameturn moja, ameangalia option, ametoa.
Sasa hiyo au viungo wa kizamani, hii tunasema basics.
Timu tuondoke, unatengeneza engo.
Yaani hizo ni basics, unacheza basics kwamba unajua mpaka kuna muda nikawa naamini labda Babacar Sarr huu ni msimu wake tu wa kwanza, hataki mambo mengi, hataki pressure, anaamua tu kupiga pasi, labda atabadilika huyo, lakini nikaja kujua huyu ni kaliba yake tu.
Basics.
Sio mchezaji namna hiyo. Kiungo at least unapokea mali. Yaani unapokea mali, kuna muda unapiga pass, no way. Kwa sababu usicheleweshe maamuzi.
Yeah.
Maamuzi haraka, unaachia pasi haraka kwenye space unaachia. Lakini kuna muda unachukua mpira unaondoka, yaani dictate midfield. Kwamba hii mali naitaka nakupa alafu nirudishie tena mwenyewe. Unarudishia, unaangalia wapi nipeleke mali, huko hakufai, unageuka. Yaani ile dictatorship kwenye midfield ndio kitu ambacho namaanisha. Kwa hiyo Debora ni muona na hiyo level ya juu kabisa dictatorship, kutaka kudictate kwenye midfield. Umeona vile zile nywele zake zinavyopepea huku nyuma na kimya, kuna muda Lingee pamoja na Augustino Kejepa. Yes, unaona kabisa kwamba kuna kitu nakitafuta kwenye midfield. Wanataka kudictate midfield. Kwa hiyo madhubuti kabisa, unaona vitu vinaenda smart. Kwa hiyo miongoni mwa wachezaji ambao wanatarajia wanaweza kufanya kitu katika hiyo mechi.
Sawa. Kwa upande wa Young Africans anazungumza sana Clatous Chama. Lakini yako maoni ambayo yamegawanyika mara mbili. Kuna ambao ukiangalia mchezo wa kwenye kilele cha Yanga Day, Chama hakuwa na mchezo mzuri. Wako ambao wanazungumza ile kama reference kwamba kuna uwezekano asiwe na performance nzuri kwenye mchezo wa dabi. Ukiangalia pia kwenye walipotoka South Africa kwenye pre-season, hiyo pia inachagiza watu kuzidi kutoa maoni, lakini kuna upande ambao anamuona Chama akiwa na nafasi nzuri kwenye kikosi cha Yanga, akipata nafasi ya kuanza na performance kwa nzuri technically. Unamuona Chama akipata nafasi kwenye kikosi cha Yanga 100% kwenye mchezo wa dabi na akiweza perform na akiweza kuwa na performance nzuri.
Naamini atapata nafasi. Yeah, naamini atapata nafasi.
Unaamini 100%?
Yes, kwa sababu
Hivi ukichukua ile starting 11 ya Yanga msimu uliopita, unampunguza nani pale umeweka Clatous?
nampunguza msimu uliopita. Kimsingi msimu uliopita kuna muda alikuwa hususan kwenye duru la pili, Aziz Ki alikuwa anacheza kama striker, unakumbuka?
Yeah, kuna mechi za striker.
Unakumbuka eh? Basi.
Hata game ya mwisho ya ligi alicheza kama striker.
Basi manake Chama utamweka katika namba 10.
Aziz acheza striker.
Aziz anacheza striker. Sawa, ameprove akiwa striker kafunga. Sawa.
Alafu Dube, Jabaleke, Clement Mbao.
Tunazungumzia msimu uliopita au umegairi?
Ah, sijagairi.
Mbona gairi?
Sijagairi. Sawa, tuendelee.
Tunazungumzia msimu uliopita. Chama angeweza kucheza namba 10, Stefan Aziz Ki angeweza kucheza namba 9.
Sasa hiyo transform msimu huu.
Sasa tunakuja kwenye msimu huu, Chama, kuna interview moja Miguel Gamondi alitupa hint kwamba ni ngumu kuwachezesha wote.
Yeah.
Umeona eh? Lakini naamini kuwachezesha wote inawezekana, ila inategemea mpinzani yenye nani. Sawa. Kwa mpinzani wa kaliba ya Simba sidhani kama unahitaji kuwa nao wote wale. Yaani wote namaanisha wote wanne. Nikisema wote wanne sio unanielewa? Yaani una Aziz Ki, una Pacome, una Chama, una Max. Sio? Sidhani kama unahitaji kuchezesha wote. Au Max tumtoe tufanye una Dube. Umeona eh? Nimemtoa Max kwa sababu Max anakugarantii kukaba. Anakugarantii. Mimi nimetaja wachezaji ambao watakuwa wanazurura uwanjani.
Kwa Max ni must play.
Yes, ball watchers. Of course Max naona nafasi yake ipo. Watambadilishia tu position acheze wapi, lakini nafasi yake ipo.
Okay.
Max ya. Sasa inategemea na mfumo utakuwaje wa mwalimu particular day. 4-3-3. Juu kule unaanza na Prince Dube kwa mfano kwenye namba 9, Prince Dube, mbavu moja anacheza Aziz Ki, mbavu moja anacheza Clatous Chama. Sio? Maana yake hapa nyuma kuna watu wengine watatu. Tafsiri yake pia ma fullback kipindi ambacho ana overlap, sababu tunajua ma fullback wana overlap. Kipindi ambacho ana overlap, Chama huyu nani, Chama na Aziz Ki wanakuwa namba 10 wawili ndani. Hawa ni mawinga kwenye mfumo, lakini wanakuwa namba 10.
Wawili hapa ndani, mmoja anatokea right side, mmoja anatokea left side. Hapa nyuma yao kuna watu watatu. Anaweza kucheza Maxi, ushaona, na kiungo mmoja mwenye kaliba ya ukabaji anaweza kawa Khalid Aucho. Sawa, upande wake wa kulia akacheza Pacome. Umeelewa? Kwa hiyo unakuwa katikati una Aucho, huku na Pacome, huku na Max. Sawa? Maanake una namba 8 wawili. Tafsiri yake una Pacome namba 8, una Max namba 8. Una Khalid Aucho namba 6. Juu yake una namba 10 wawili, una striker mmoja. Umeelewa? Pacome level ya kukaba ipo. Max level ya kukaba ipo. Wote wanaweza kukaba, wanaweza kushambulia. Lakini juu kule una wachezaji ambao wataangalia tu mpira. Usitarajie kukaba timu haina mpira, wanashambuliwa kwa kurudi chini kuja kukaba kwenye daraja lile. Kukaba ni jambo moja. Kuna pressing. Timu inaanza kufanya build up kule nyuma. Nyinyi mkienda kupress kule juu tayari mshaanza marking. Sio? Kwa hiyo kukaba unaanza mstari wa juu. Lakini wana hiyo nguvu ya kufanya pressing. Ushaona? Kwa hiyo unakuta nguvu yao sio ya kutosha, hawana hiyo energy ya kutosha. Kwa hiyo ukilazimisha katika mandhari hayo unaweza ukaanzisha na hao wote. Lakini unaanzisha hao wote, kuna riski mbili. Kwanza unacheza na mpinzani gani? Unacheza na Simba ambaye naye ana nguvu ya kukushambulia. Bora ingekuwa unacheza na timu ya daraja la kati hizi kwamba sisi hawana level ya kuja kwenye lango letu. Tutawafunga tu kwa sababu tuna namba kubwa ya kucreate chances na tuna watumiaji wazuri wa chances. Lakini unacheza na mpinzani kama Simba, sidhani kama unaweza kuweka hilo booster. Lazima una discipline ya kiukabaji, yani nusu ukabaji, nusu ushambuliaji. Lazima umaintain hiyo kwa sababu unacheza na mkubwa mwenzio, sio? Riski ya pili naiona katika mechi inapokwenda kwenye second half of course. Wale wachezaji ambao wanaweza kukubadilishia matokeo wote wako ndani. Au wachezaji niliotaja robusta wako ndani, nje kuna nani ambaye anakuja kukubadilishia matokeo? Hauna. Kwa hiyo sometimes unahitaji huu ubunifu wa nyota hao wote wenye uwezo huu, unahitaji angalau mmoja au wawili wawe bench wanaosoma mchezo, in case timu imezidiwa, wanakwenda kuongeza maarifa mapya, wanakwenda kuongeza nguvu mpya, kwa sababu hao almost wanafanana kiuwezo, sio? Kwa hiyo wanakuja unaingiza nguvu nyingine mpya. Kwa mfano mechi ya Red Arrows na Yanga ile siku ya Mwananchi, ile mechi imeenda first half alikuwa anaongoza Red Arrows, si ndio? 1-0. Nakumbuka kuna mzee mmoja alikuwa naye mtaani, nikamwambia Red Arrows ni wazuri. Pengine hii mechi kitakachowafanya wasishinde, hiyo half time, kitakachowafanya wasishinde hii mechi kwa sababu ya uchanga wa kikosi chao, udogo wa kikosi chao, ufinyu wa kikosi chao unaenda kuwaathiri. Yanga hilo booster ambao waliona hapo ndani, wana jingine liko nje limekaa. Maanake sidhani kama hao watapambana nao, nguvu inawezekana kwa 50 kwa 50. Afu Yanga atachukua nguvu nyingine 50 nyingine wataongeza.
Akibandika na bandua.
Ehe. Kwa hiyo wanakuja kucheza na nguvu mpya. Shona, kwenye 50 yao kipindi imechoka, graphics zimeshuka, wanaingiza nguvu mpya. Kwa hiyo nilikuwa naamini kabisa kwamba kipindi cha pili Yanga wanaweza kufanya kitu katika ile mechi. Yale yale. Ametokea Stefan Aziz Ki kaingia, kaenda kufunga goli la free, la penalty kick, Mudathir kaenda kufunga ule mpira wa semi volley, kaweka moja kwa moja. Red Arrows wameishiwa mipango. Shona, lakini Red Arrows wangekuwa na nyota na wao wa kusema kwamba tuingie wakabadilishe, ndo kaingia kaenda kuingia Sadam Piri. Sadam Piri atakufanya nini? Sasa striker yuko nje anamsubiri Eric Banda atoke aingie labda James Chamanga. Chamanga sasa hivi ndio game tu na miaka 45, 44, aingie akafanya nini ndani? Kaja kuingia CL Ibengo. CL Ibengo kaingia kaenda kurukaruka tu. Kwa hiyo unaona nguvu yao tofauti. Yaani kile ambacho kiko ndani kwenye first 11 kilichobakia nje labda wachezaji wawili tu, lakini Yanga first 11 yao ilikuwa ina first 11 nyingine iko nje, wanaweza kuingia na kwenda kubadilisha. Kwa hiyo tukienda katika wachezaji mmoja mmoja, au swali lako la msingi ulioniuliza kwa maana ya wachezaji, unaona naanza na kikosi gani? Kama Chama anaweza kuanza, naona Miguel Gamondi anaweza kumwanzisha Chama kwa ajili ya kuprove kitu. Yes, atataka kwamba huyu sina anawajua vizuri wale, acheze nao kwa sababu yani kuwajua vizuri inawezekana isilete mantiki zaidi, inamaanisha kwenye kuprove kitu dhidi ya Simba.
Acheze nao.
Umeelewa? Kuwajua vizuri anakutana kina Agustino Kejefa, anajuana nao, ajuana nao. Lakini kuprove kitu dhidi ya Simba naona akaenda kumtumia kimentality tu. Unaona Chama anaenda kuanza kwenye hiyo mechi.
Sawa. Tumalize na hili. Karata yako utanijibu, utanipa jibu moja kwenye haya machaguo mawili. Nipate
Inategemea pia. Usinipangie. Usinipangie, inategemea.
Sikupangii lakini utaratibu.
Haya.
Sawa, utanipa jibu moja kwenye haya maswali mawili. Kwenye hizo option mbili.
Utakapochagua nafikiri ndo karata yako itaangukia hapo kwenye dabi.
Ndio.
Utakuwa tayari ndo ubashiri wako umeshaufanya. Kijani au njano?
Yaani sijakuelewa kijani au njano, rangi?
Umechagua moja.
Rangi nichague rangi.
Itakuwa ndo ubashiri wako na ndo karata yako umeitupa kwenye dabi.
Mimi katika hizo rangi mbili ninayoipenda.
Hapana, sijakwambia unayopenda.
Au sijakuelewa nichague hivi vipi?
Option utakayochagua ndio karata yako uliyoitupa kwenye dabi. Yaani kama leo umetandika mkeka kupitia Betika, basi itakuwa ndo umempa huyo ashinde mchezo. Kijani au njano?
Kijani.
Nyekundu au njano?
Kijani au njano? Kijani.
Nyekundu au njano?
Ah, kijana muuni. Wewe nyekundu hujasoma unauliza swali hilo.
Okay, nyekundu au njano?
Na unajua hilo swali siwezi kulijibu.
Nyekundu au njano? Karata yako tu tufahamu. Nyekundu au njano?
Kijani au njano lile nimelipenda.
Sawa, nyekundu.
Tubakie lile la mwanzo la kijani au njano.
Sawa, lile la kwanza.
Mimi kijani na njano, kijani na njano.
Umechagua?
Mi rangi ya kijani, mi rangi ya njano.
Kijani.
Da, rangi ya njano mimi miongoni mwa rangi sizielewi ya njano.
Okay. Umechagua kijani.
Yeah, kijani.
Sawa. Nyekundu kijani.
Labda nyekundu kwa nyeupe. Nyekundu ni nyeupe.
Nyekundu.
Mimi nyeupe. Napenda nyeupe.
Nyekundu kijani.
Eh?
Nyekundu kijani.
Nyekundu au kijani? Napenda sasa huko nilikuwa napenda nyeupe. Napenda nyekundu na nyeupe zote nazipenda. Sasa nyekundu huku kijani na nyekundu basi napenda zote.
Chagua moja, taratibu.
Sasa haiwezekani. Basi bora nikose zote.
Hautaki.
Bora nikose zote.
Kwa mkeka wako umechanika.
Sawa.
Hujaokota.
Haina shida.
Buku limeenda.
Haina shida, acha liende.
Au sio? Sawa, bana, wewe ni Kilwa Finest Ghalib MZINGA. Tumezungumza mengi tangu tumeanza mpaka hivi tunafika huko. Pasina shaka utakuwa umefurahi na kujifunza pia. Lakini nataka nikupe taarifa nzuri kuwahusu wataalamu wa kuuza manukato. Bana Kilwa nimekaa naye pembeni, japo ya kwake sio nzuri, anishindi mimi. Unishindi.
Kitu gani? Sijakuelewa.
Ulumbi.
Kunukie?
Anishindi. Bana hao wanaitwa Rhino Perfume.
Wewe bwana.
Mimi nimetoka Rhino leo, kuna mzigo wangu nimechukua. Kali. Bei yake elekezi sio mbaya, ukifika pale kuzungumza unapata vitu vikali. Ni mkali kuliko ananukia huyu Ghalib MZINGA. Anikutia hata robo. Bana fika pale ukitokea Segerea, ukifika kabla hujafika Bima ni upande wa kushoto. Ukitokea kama vile unatokea Tabata Reli, sio?
Naomba nikuchambulie na Rhino Perfume.
Ukifika Bima, upande wa kushoto pia wanapatikana pale.
Leta nikuchambulie kuhusu Rhino. Mimi ndo mwenyewe, mimi ndo mwenyewe.
Sawa, lakini unikutii.
Unavamia genge?
Sawa.
Kijana huyu, kijana muuni sana huyu. Nitasema mimi.
Sema. Taarifa nzuri kuhusu Rhino.
Bwana pale
Bali hii umechukua leo.
nini?
Mchana ulipita pale, bwana nimetoka kuokota pale, nimetoka kuchukua jambo langu.
Kitu gani?
Hiyo huo mzigo umechukua leo.
Perfume? Hapana. Mimi ndani na perfume nyingi sana. Na perfume kama 13.
Hiyo jeuri ya Rhino hiyo.
Zipo. Yes, kwa Rhino pale. Mimi si balozi shekhe. Sasa balozi inakuwaje upendezi unuki vizuri?
Jeuri ya Rhino.
Ni kwa Mr. Rhino. Kwanza wewe umesema kwa Rhino kabla hujafika Bima. Kwa Rhino pale ni Bima tayari.
Bima, sasa Bima kituoni, mtu mwingine anapanda daladala.
Pale ni Bima.
Kuna daladala sio kituoni, kituo kipo mbele.
Kwa Dar es Salaam ni Ubungo au ni Mbezi?
Hapana, dada.
Nisikilize. Nisikilize. Kwa hiyo ambaye uko Mbagala basi nisikilize.
Yuko da.
Ukifika kwa Mr. Rhino kama unatokea Segerea, mkono wa kushoto kabla hujafika junction ile, makutano ile four ways ile ya Bima. Sababu sifa ya Bima ni ile njia nne zile.
Ile njia panda ambayo moja inaelekea Kimanga.
Yes. Kuna ukumbi hapa mbele unaitwa Small Planet. Sasa kabla hujafika Small Planet unaanza duka la Mr. Perfume ambalo ni kubwa, bango lake hivi limekaa kubwa, kwa hiyo ukifika pale unaliona, wala huhitaji kuuliza uliza. Ukifika unaliona. Au kama ulizungusha jicho lako uliangalia upande wa kushoto, ukabisha nalo huku unauliza tu pale, Mr. Perfume yuko wapi? Utaambiwa bwana mzee yule pale.
Hapo.
Yule bwana ni bingwa. Perfume zake quality, standard, na anazingatia madaraja ya watu wote, watu wa chini, watu wa juu. Sasa watu sio tunaelekea kwenye Kariakoo Derby shekhe. Kwenye Kariakoo Derby si wanapendeza watu vizuri.
Lazima uwe unanukia.
Sasa inakuwaje unaenda kwenye Kariakoo Derby watu wengi vile afu unukii? Inakuwa sio sawa.
Sio sawa.
Yes, kwa unapiga maji yako vizuri, umependeza na uzi wako wa mwananchi labda au wa mnyama.
Tia jambo.
Yes, unaingia pale unajipulizia mimi perfume yangu ambayo nitaitumia kwa siku ya kesho, kwa sababu inshallah Mungu akipenda nitaenda uwanjani.
Yaani nitaenda kuangalia mechi na nataka jukwaa la waandishi lile, kuna watu naenda nao uwanjani wameniambia tukakae wote. Nikauliza nyinyi, mimi sikai huko upande mnaotaka nyinyi. Mimi leo nikakaa upande huu au upande huu? Haiwezekani.
Leo lazima ujitenge.
Haiwezekani. Unaweza ukakula tuanze kukupiga picha, pap, huyu kakaa upande huu.
Mambo yakawa mengi.
Haiwezekani. Wakati lakini miaka ya nyuma huko, miaka ya nyuma kuna jukwaa langu pale.
Sawa.
Nilikuwa napenda sana kulikaa, lakini kwa sasa hivi siwezi kwenda kulikaa tena. Lakini nikiwa pale kuna perfume moja inaitwa Bavaria nyeusi.
Inaitwaje? Bavaria.
Ogopa, anaenda pale kwa Mr. Rhino utaipata.
Mimi na mzigo wangu unaitwa Rams Lattafa ya Gold. Hello.
Hiyo ipo hiyo.
Allahu Akbar.
Hiyo ipo.
Pigie Rhino sasa hivi hapa. Sasa hivi pigie Rhino hapa. Tukiwa live hapa.
Sikuamini.
Bana sisi tu haujui.
Ramsey Latafa.
Yaani hajui vitu. Hajui. Niko hapa sio kuhoji, tunakupa na darasa. Hujui vitu, mpige Rhino hapa. Pigie mwambie kuna usimuulize kama wewe, mwambie tu una perfume inaitwa Rams Lattafa. Na mtazamaji pia ataipata. Bana hiyo mimi napuliza asubuhi nikitoka nyumbani mpaka jioni, na mpaka mwenyewe niambie basi sasa inatosha. Inatosha. Sitaki tena kwenye nguo, inatosha. Mpaka niombe radhi. Ndio natoka kwenye nguo.
Unyama huo.
Ai.
Una kama saa ngapi? Una kama saa ngapi?
Huo 24.
Bosi hapatikani.
Basi.
Kafunga simu bosi.
Basi. Au mtandao piga tena.
Ah, wewe bwana, mtandao.
Mtandao hauwezi jua.
Mtandao vipi wewe?
Hauwezi jua.
Hawezi kumtandao, subiri.
Hauwezi jua. Piga tena.
Unataka kuokota nini?
Hapana, piga.
Sikuelewi.
Piga tena. Tuna confirm. Mzigo upo ama haupo?
Vijana mjeleleka nyinyi.
Maana mimi na wewe balozi wewe.
Subiri nibadilishe namba, nitumie namba nyingine.
Kakubloku.
Ah, kwenye block hawezi.
Nikajua kuzima tofali.
Hawezi kwenye block.
Ta ta.
Yule brother na block ndugu yake.
Ta ta ta. Hawezi.
Hawezi kumblock. Hawezi kuni block.
Hapa hapa nitakuonyesha kwamba hujui.
Kwamba sijui nini.
Hujui yani bado hujui kuhusu Rhino Perfume.
Inaita. Aha, inaita.
Itaiti. Safi. Bana tunasikiliza hapa. Yes, tuombe Mungu apokee. Sasa ubishi uishi hapa hapa.
Anajua niko na wewe, anajua wewe mtu wa kuokota. Ukupe fulani hivi.
Mwingi. Wewe mtaalamu eh?
Unakupe. Simu yangu hebu niweke hivi. Yaani sije nikiweka hivi nikamwambia mbona mna macho matatu? Mimi macho matatu hakuna.
Wewe mtaalamu. Of course una macho matatu.
Macho matatu nasi hataki.
Yeah. Kumbe mtaalamu sana wa ukupe ukupe.
Uchawa ndo nimeshindwa.
Mtaalamu, mtaalamu.
Siwezi, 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 siwezi.
Bana hapo au koti.
Hakoti. Hiyo atapiga simu muda ambao mimi simuhitaji.
Akipiga simu wewe muulize, utakuwa umepata jibu mwenyewe, lakini ipo pale kwa Rhino Perfume.
Inaitwaje?
Rams Lattafa. Mimi ndo ambao natumia.
Ramsey mchezaji huyo, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Misri.
Bwana, mimi na uhakika.
Anaitwa Hani Ramzi. Unamjua?
Anaitwa?
Unamjua Hani Ramzi?
Mimi simfahamu.
Zamani sana pale, mbali wewe usikupajua pale.
Sasa ngoja nikuonyeshe.
Kwa umri wako.
Bana hapa hapa ili huyu ubishi uishe. Haina haja. Huyu akishaamini na nyinyi mtakuwa mmeamini. Hapa hapa wewe angalia kwa makini nachokuonyesha. Kwamba hili swala lipo. Sawa mzee?
Hamza Latafa.
Swala lipo. Kwamba hili swala lipo.
Hamza Latafa hiyo.
Sio Hamza.
Ramzi. Ramzi Latafa.
Hii hapa. Mimi sitakwambia inaitwa Hamza.
Ndio umechukua hiyo? Umechukua? Umechukua?
Ndio.
Ah, umelipa blaza.
Ndio. Bana basi huyu anajua bana, tuachane naye bana.
Sinema haina hela. Ulipe pale ukienda.
Tumezungumza mengi. Nishalipa.
Usitoe ubalozi sana, ulipe.
Nishalipa. Bana, asanteni sana na kwa heri, muwe na wakati mwema. Rams Lattafa, perfume zote kali kwa Rhino Perfume.